Kwa wadau wazima wa hakimiliki ambao wanaenda kupata hiyo
Miraba.
mirabaha.
Midude mizito hii.
Si dakika chache tu. Okay. Kwa majina mimi naitwa Victor Tesha, ni mwenyekiti wa kamati hii ambayo tunasimamia zoezi zima la ukusanyaji wa maoni ya namna bora ya kusimamia COSOTA pamoja na ukusanyaji wa maoni wa namna ya usimamizi na ugawaji wa mirabaha nchini Tanzania na namna ya kutokomeza uharamia katika kazi za sanaa nchini.
Ndio. Na mwaka jana mlitoa, natumai kama sio mwaka jana, mwaka huu mlitoa mirabaha kwa wasanii. Labda kulikoni imepelekea tena mwanzo kukusanya maoni wakati zoezi hili lilishafanyika awali?
Ndio. Sisi kama kamiti hatukuhusika katika kutoa mirabaha. Hii ni kamiti maalum iliyoanzishwa na Wizara ya Michezo kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kusikiliza kilio cha muda mrefu cha wasanii wengi kukosa mirabaha. Na tunavyozungumzia wasanii sio wanamuziki tu. Tunazungumzia wachonga vinyago, waandishi wa vitabu, washairi, tunazungumzia computer programmers na wengine wengi ambao wanaangukia katika kundi la wasanii. Kwa hiyo haikuanzishwa kwa sababu tu ya mirabaha iliyogaiwa juzi. Kwa sababu mirabaha iliyogaiwa juzi haikufuata ile formula ambayo inatumika maeneo mengine duniani kama kwa kutumia program maalum. Unajua kuna program maalum sasa hivi ambako baada ya kamati hii tutapendekeza ambako zinatumika katika nchi nyingine Afrika. Kwa nchi inayoongoza Afrika kwa ukusanyaji bora wa mirabaha ni Algeria, ya pili ni South Africa na watatu ni jirani zetu Kenya. Kwa hiyo sisi pia tunapendekeza mifumo hiyo ya system au mfumo ambako kama endapo tuchukue tu mziki unapigwa Dar es Salaam, hii system itapiki neno gani na huo wimbo umepigwa mara ngapi. Kama umepigwa na Chingwa umepigwa wapi? Kwa hiyo itaonyesha. Tofauti na sasa hivi COSOTA wanachukua playlist kutoka kwenye vituo vya redio na wanasema wimbo fulani. Sasa ikitokea kwamba redio fulani sio mpenzi wako hajapiga wimbo wako mara nyingi, tayari unaonekana kwamba wewe hujapata mirabaha japokuwa nyimbo yako inasikilizwa kwenye kumbi za starehe na maeneo mengine. Kwa hiyo sasa hivi mifumo tutakayoiweka inaenda kukusanya hadi kwenye kumbi za starehe zikipigwa, kwenye basi, mabasi haya yanavyotoka kwa mfano Dar es Salaam hadi Arusha wanacheza filamu za nani za wasanii wetu, wale wasanii wataanza kulipwa. Kwa hiyo utakuja kujikuta kwamba wanaenda kuwa na hela za kutosha kama nilivyoelezea kwenye hotuba yangu hapo ndani, na wajiandae tu sasa tuende kwenye wajiandae kisaikolojia namna matumizi bora ya hizi fedha wanazozipata. Sasa hivi Mama Samia ameshawavusha kwenye namna ya kupata haki zao. Sasa namna ya kuzitumia. Kwa sababu unaweza kupata hela lakini kwenye kutumia pia ikawa kitu kingine, ukazitumia bila kuziwekeza katika sehemu sahihi na zikaisha haraka. Kwa kitaalamu wanasema misuse of funds.
Kuna kujiandikisha kwa msanii ili aweze kupata mrabaha au unaangalia wasanii wote?
Sasa kama alivyoelezea mwanasheria, kuna kitu kinakuja sasa hivi kinaitwa CMO. Kwa hiyo COSOTA itaitwa COOTA, itakuwa yeye tu anasimamia hivi vyama ambavyo vinakuja sasa hivi vinaitwa CMOs, Collective Management Organization. Hizi CMOs ndio zitakuwa kazi yao ni kukusanya mirabaha na kugawa. Kwa hiyo Watchdog atakuwa ni COOTA ambaye kwa sasa mnaiona inakuwa kama COSOTA. Kwa COSOTA sasa hivi inajitoa kwenye jukumu la kukusanya mirabaha. Na hichi kimekuwa kilio cha muda mrefu sana cha wasanii. Na aliyezungumza sana bungeni pale alikuwa ni Mwana FA, huyu Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Muheza. Ndio amepigia kelele sana, na immediately Mama Samia, serikali ya Mama Samia mwaka huu ika act mwezi wa 7 imepitisha, na mwaka huu mwezi wa 9 inaenda kuwa sheria na itaanza kufanya kazi muda sio mrefu. Ndio sasa watatakiwa wajiunge kwenye wasanii wenyewe wajiunge kwenye kundi la watu 30. Wakishajiunga kwenye kundi la watu 30 wanafomu hizi CMOs ambazo hizi CMOs zitakuwa kama non-profit organizations, zitakuwa kama NGO, haziingizi faida lakini zinakusanya na kugawa kwa haki kwa wote. Hata tayari leo nilikuwa naongea na editors hapa ndani. Kwa upande wa vitabu, waandishi wa vitabu tayari wana ya kwao lakini haikuwa active. Kwa sasa hivi inaenda kuwa active. Kwa hiyo kama mtu atakuwa anatoa vyuo vinatoa photocopy za vitabu vya waandishi wetu vinavyotumika mavioni, tutalipa. Hata vitabu vya nje vinavyotumika katika vyuo vikuu vya Tanzania tutakiwa kuwalipa wale waandishi wa vitabu. Kwa hiyo hizo CMO zitaanza kutuma mirabaha kwa waandishi wa vitabu katika nchi husika.
Lakini kuna kasumba ya kwamba watu wajiunga afu baadaye ikitolewa wanaanza kulalamika au wakati wa maoni hawaonekani. Unawashauri nini hao?
Kusema kweli, asante kwa swali lako zuri sana. Na sisi tume notice kama kamati, watu hawajitokezi na malalamiko yapo, maoni wanayo mazuri. Kwenye kulalamika inakuwa ni rahisi kuliko kutoa maoni. Taratibu naamini Huu utamaduni wataubadilisha kuendana na muda taratibu. Mimi naamini hivyo, kwa sababu itakuja kufika kipindi mmepewa chance adhimu kama hii na serikali, halafu hamtoi maoni. Kwa hiyo inatoa shida kidogo, lakini kwa vile tuna njia ya, nimetaja ile namba ya WhatsApp, nimetaja email, nimetaja ile website ya COSOTA ambayo pia inapokea maoni, na pia hata sisi hata ukinitumia mimi kwenye simu yangu anayejua, au hata hapo kumbini ukituandikia, tumetoa sanduku la barua, ukitufikishia maoni yako tutayafanyia kazi. Kwa sasa tuna wiki mbili kuanzia sasa hivi, tuna wiki moja ya kuendelea kupokea maoni kwa njia hizo nilizozitaja, na tuna wiki nyingine ya kuandika ripoti, na zoezi hili tunatarajia kulimaliza rasmi mwisho wa mwezi huu. By tarehe 7 tutakuwa tumeshamaliza kila kitu tayari kupeleka ripoti wizarani na kufanyiwa kazi.
Asante.
Mwenyekiti, mmepita kwenye kanda nyingi.